Kumekuwa na wasiwasi wa biashara nyingi za mitumba nchini kusambaratika kutokana na marufuku dhidi ya kuingiza nguo za mitumba nchini ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Na sasa waziri wa viwanda Betty Maina amepanga mkutano wa wafanyabiashara hao katika soko la Gikomba siku ya Jumatatu ili kujadili mustakabali, huku wengi wakilalamikia kukosa biashara. Moses Waweru na mengi zaidi.
Soko la Gikomba ni maarufu hapa nchini kutokana na biashara ya mitumba. Lakini sasa hatima ya biashara hiyo haijulikani kutokana na marufuku ya serikali ya kutoingiza nguo hizo za mitumba hapa nchini. Marufuku hiyo ilitolewa mwanzoni mwa mwezi Aprili na halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa hapa nchini KEBS kwa lengo la kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Lakini sasa athari za marufuku hiyo zimeanza kujitokeza na wafanyibiashara ndio waliofinyika zaidi.
Tumeathirika sana kama wafanyabiashara. Maana ukiangalia zile sale mtu alikuwa anafanya, saizi imekwenda chini kabisa. Yaani kama imekuwa kama 20%.
Arthur Kuria amefanya biashara ya mitumba katika soko la Gikomba kwa zaidi ya miaka 10 na kulingana naye hali haijawahi kuwa mbaya kama ilivyo sasa.
Saizi wakati mipaka ilikuja ikafungwa, sasa hata kuendelea kwetu kwa biashara, yani mambo imekuwa chini.
Kuria anatuambia kwamba wafanyabiashara wengi hapa wamemaliza nguo za kuuza na wachache ambao wangali nazo wamepandisha bei. Anasema marufuku hiyo ya kutoingiza nguo za mitumba hapa nchini ikiendelea zaidi, yeye pamoja na maelfu ya wafanyabiashara wenzake watalazimika kufunga biashara zao.
Kuna watu wako na shida, hata wale walikuwa matuwekea mastore ile ya kuwekea mizigo, mastore mingi imefungwa. Hata hiyo landlord hakuna kitu wanapata sasa. Watu wengine wanaomba juu huwezi kuweka store hapo na huna kitu ya kupata.
Hali sawia na Gikomba inashuhudiwa katika soko la Toi lililoko eneo la Kibra hapa Nairobi. Hapa wafanyabiashara wanalalamika kwamba hawauzi lolote.
Nasikia zimefungwa na huko juu, bei imeongezeka times 2, tuseme 14, sasa imekuwa kama 28.
Kilio cha wafanyabiashara wa nguo za mitumba kimesikika na baadhi ya viongozi. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan amekashifu marufuku hiyo akisema itaathiri maelfu ya wafanyabiashara wadogo.
The Cabinet Secretary alleged that the directive would boost the local textile industry, which she claimed was facing competition from cheap second-hand clothes from overseas. This action appears to be in contravention of the assurances given by the Cabinet Secretary to the Committee of Appointments during her vetting process in February.
Kulingana na takwimu za serikali, Kenya huagiza tani 200,000 za nguo za mitumba kila mwaka, biashara hiyo ikizalisha kipato cha shilingi bilioni 20 kwa wafanyabiashara, nayo mamlaka ya ushuru nchini KRA ikipata kodi ya shilingi bilioni 7.5. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.